Huenda tukashuhudia ndoa nyingine kati ya Nigeria na Tanzania. Hawa ambao inawezekana wakatuleta sasa hivi pamoja tena ni msanii wa muziki wa Bongo Flava Phina na mwigizaji kutoka nchini Nigeria yule anayefahamika kama Enioluwa, rafiki wa karibu kabisa wa mke wa Jux, Priscilla. Huyu ni kama familia yake, wamekuwa pamoja, wameigiza kwa pamoja, wamefanya vitu vingi sana na mambo yote ambayo yalimuhusisha Priscilla na Jux alikuwepo kule Nigeria, hapa Bongo amehudhuria mara zote. So hii ni familia ya karibu kabisa ya Jux na Priscilla. Sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa Enioluwa na huyu Phina imepostiwa video ambayo imemuonyesha Phina ameenda nchini Nigeria na amepokelewa na Enioluwa, yani ameenda kwa ajili yake. Nadhani hii itakuwa ni mwendelezo wa matukio ambayo wamekuwa wakiyafanya, kwa sababu ukipita kwenye peji zao wote utaona kuna matukio mengi sana ambayo wamekuwa wakiyaposti yakiwahusisha wao kwa pamoja. So baada ya kupostiwa hii video, Eni ameandika welcome home, akamtagi hapa, akaweka emoji ya makopa na ile emoji ya kufuli. Inamaanisha kwamba penzi lishakuwa ngangali mpaka kufikia sasa. Ukipita pia ukiscroll kwenye peji zao chini utaona kwenye matukio ambayo wamekuwa wakikutana kwa pamoja, wamekuwa wakizungumza, kuna zile zero distance kabisa ambazo tumekuwa tukiziona kutoka kwao. So ni miongoni mwa kitu ambacho kimewavutia watu wengi. Sasa haya mahusiano ya karibu yalianza baada ya ile ndoa ya mwisho ya Jux ambayo ilikuja kufungwa hapa, ndo karibu wao ulionekana kuanzia hapo, kwa sababu hata Eni alionekana kufikia nyumbani kwa Phina. So alikaa hapo mpaka shughuli zote ambazo zilimalizika. Eni alipika kwa Phina na vitu vingi pia alivifanya kuanzia kwake. Sasa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanazungumza, huyu jamaa kwa upande wake yeye mwenyewe pia anasema hajawahi kuwa na mahusiano na mwanamke. So kama Phina ndo amekuwa mwanamke wa kwanza kuvutia naye kutoka Bongo, amekuwa akizungumza vitu vingi sana. Kama hii video alizungumza kwamba yeye hajawahi kuwa kwenye mahusiano yoyote. Nataka tu nikuplayie usikilize namna ambavyo alikuwa anazungumza hapa akiwa na Phina kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa mahusiano.
I want you to kiss me.
Hey! I've not had sex before, though.
Huh?
I'm a virgin.
Kama ambavyo umesikia kitu ambacho amekizungumza. So kwa Phina itakuwa kama ni mwanamke wa kwanza kwake, kama wakishaoana na mambo mengine yakishaendelea. Ni kitu ambacho kimewaleta watu wengi. Nimepita kwenye comment section, watu namna ambavyo wameposti, wamecomment of course kuhusiana na kitu ambacho kimewaleta pamoja hawa watu. Comment za Priscilla pia nimeziona hapa, watu wengi mastaa kubwa wakiwapongeza namna ambavyo imekuwa kwa pamoja. Kama nimeona Hanscana na yeye aliweka comment yake. Priscilla aliandika upendo ni kitu kizuri sana anko. Huyu huaga anamuita anko wake kwa sababu ni familia. So huyu jamaa kwa ambao wamfahamu ni mtu fulani ambaye ni mchangamfu alfu mieyusho sana, huaga anazingua kweli kweli. Muda mwingine nataka tu nikuplayie baadhi ya video ambazo zilikuwa zinamuonyesha akiwa amekuja Bongo. Jamaa huaga ana mambo mengi kinoma noma. Kwanza anapenda chakula, na pili anapenda sana kuongea. Yaani ukikaa na huyu jamaa basi kuongea itakuwa ni 100%, yani ataongea masaa yote. So nataka nikuwekee baadhi ya video ambazo zimemuonyesha pia akiwa amekuja Tanzania, namna ambavyo alikiamsha vibe na alikiwasha kweli kweli.
From all these white Oyinbo, me, I price, I poor like you.
Moment, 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 moment.
Africa, Africa. Ma,
Pole pole.
Swahili, kidongo, kidongo, kidongo.
Sikiliza. Okay. This 25. Okay. This. Okay.
Hey, mommy, I don't have, yay. No, Kasongo, where? This is the life God wanted for us. Adam and Eve.
So kuna video nyingine pia amekuwa akiimba nyimbo za Phina na wameanza kukutana kwa muda mrefu sana, baadhi ya video hizo zikionyesha kwa pamoja ni kama inaandaliwa familia. Pia niliona baadhi ya video pia zilimuonyesha Eni akiwa na dada wa Jux yule Fatma, Akamwambia kwamba anampenda sana Phina na anatamani kumuoa. So tegemee Phina na Eni kuolewa tena. Sasa itakuwa ni mwaka 2026 labda, kutokana na maandalizi ambayo wanafanya, kwa sababu wa Nigeria wakifanya ndoa wanafanya ndoa, yani ndoa inakuwa ndoa kweli kweli, hawana utani. Eni amekuwa akipenda sana Bongo, amekuwa akienjoy pindi ambapo anakuja Bongo, yani ni mtu ambaye anasema anatamani kabisa apate uraia wa Tanzania, awe anaishi tu Bongo muda wote yani.
We are
So kama umeangalia hiyo video, ilikuwa ni tukio la Jux na Priscilla. Hapo nimekuonyesha tu kwa namna gani ambavyo hawa watu, huyu jamaa ni familia kabisa, na Jux na Priscilla ni watu ambao wametoka mbali. So Phina akiolewa na huyu jamaa, uhusiano wao ukizidi kwa mkubwa, atakuwa ameingia moja kwa moja kwenye familia ya Priscilla na Jux, yaani watakuwa wapo pamoja kabisa kwa 100%. So watu wengi wanampongeza Phina kwa kupata nafasi ya kutoka kimahusiano na huyo mtu, kwa sababu ni miongoni mwa mastaa wakubwa sana nchini Nigeria na watu wengi wanampenda. So inawezekana ikambeba pia Phina kwenye mziki wake akafika mbali, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakitafuta wasanii wa Bongo kufika kimataifa. So kama Phina akipata hii bahati, itakuwa ni hatua nzuri kwake kufika kimataifa zaidi, kufika Nigeria, kama amekuwa akizimba nyimbo zake pia akiwatambulisha wa Nigeria nyimbo za Phina ambazo amekuwa akizisikiliza, nyimbo ambazo anazipenda kutoka kwa Phina.
poa, mambo poa, mambo vipi familia yangu ya Kiswahili?
So kama ulivyosikia hapo, kuna nyimbo za Phina ambazo anazitambulisha, anasema kwamba anataka kuangalia nyimbo ambazo anazipenda zaidi kutoka kwa Phina. So tusubirie tu, baada ya muda mfupi labda tunaweza tukashuhudia ndoa kutoka kwa watu hawa wawili kati ya Phina na Eni. Inaonekana kuna upendo mkubwa sana kati yao. Mara ya kwanza ilikuwa inaonekana tu kama promo, lakini sasa hivi imefikia kwenye hatua ambayo kila mtu anaamini kwamba Phina na Eni wanatoka kimahusiano. Unajua sio kawaida content mkawa mnazifanya kwa wakati wote. Labda tungeishia tu kwa mara ya kwanza pale alivyokuja akaondoka, then kusingekuwa na mwendelezo, tungesema hapa ilikuwa ni content, hakuna uhusiano. Lakini mawasiliano yameendelea, ule mwendelezo umeonekana mpaka sasa. Phina ameonekana kwenda nchini Nigeria, labda kuna process ambazo ameenda kuzifanya huko, labda kwenda kuwaona wazazi wa Eni na kuchukua hatua zingine za kuimarisha uhusiano wao na kuupeleka mbele zaidi. So nitakusomea tu baadhi ya comment hapa za watu ambao wameacha komenti zao. Kama Anskana ameandika, oi, kwani unaibabua kweli ama? Mwingine niliona of course alikuwa ni Senior Mora, miongoni mwa waigizaji wakubwa sana kutoka nchini Nigeria, aliandika romance. Nimeona comment za watu wengi, sema nyingine walikuwa wanampongeza tu sana. Ni miongoni mwa kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi kwenye mitandao ya kijamii. So kwa upande wako kimekufurahisha kwa hatua gani? Na niki hapo kwenye sema comment, nikukumbushe kusubscribe na turn on notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.